Nimesikitika maanake kwa kila wiki nanyoaga safari moja Jumamosi. Mi huwa nikinyoa kila Jumamosi. Lakini kwa wiki mbili sasa sijawahi kuona kinyozi.
Mimi na shida sana kwa Nakuru hii. Hakuna vinyozi. Nika kama umau.
Ni baadhi ya tetesi tulizozipata wiki iliyopita, Wakenya wakielezea matatizo ya kukaa na nywele vichwani mithili ya vichaka. Kisa na maana, serikali ya kaunti ilikuwa imepiga marufuku huduma za vinyozi na saluni, wengi wakionekana kulemewa na wingi wa nywele. Hatimaye afueni imepatikana baada ya Wizara ya Afya kutoa maelekezo yanayofaa kufuatwa na wahudumu wa biashara hizo.
Tunavaa gloves, tunavaa vitu zetu za kujikinga. Customers wanaingia mmoja baada ya mwingine.
Akizungumza kwenye kikao na waandishi wa habari, gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amesema kuwa wamekubali kufungua saluni na vinyozi kama njia mojawapo ya kupunguza visa vya ukosefu wa ajira na njaa.
The position given by the national team yesterday was that we should allow them, but train them. And in Nakuru we've already trained them, and we shall continue to give them more awareness so that they do not expose themselves. Maybe the additional part here is that for persons who know or think that they may be within the risky category or they have traveled out, when you go to a kinyozi and expose that whole system, I think it becomes a big challenge. But at a personal level, I don't plan to visit a kinyozi. So it's really a personal decision for residents, but we will ensure that we also give them the necessary gear to protect themselves.
Wahudumu wa vinyozi na saloni na wateja wao wakipokea taarifa hizi kwa furaha na shukrani, huku wakizingatia masharti yaliyotolewa.
It has been hectic because kwa mtu ambaye amezoea kunyolewa na anakaa hivyo na manywele na nini na madevu na nini, inakuwa ni shida.
Ni huduma ambazo Wakenya walikuwa wamezikosa kwa wiki tatu mfululizo na kwa sasa wanafurahia kuzipata, wakishukuru serikali ya kaunti ya Nakuru na Wizara ya Afya kuweza kuzirejesha. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigodho Mwangi.